Ah, kaka Kizigo.
Jabali amefariki.
Ha?
Eh, hatuko naye tena.
Jabali amefariki? Mungu wangu.
Sauda. Sauda.
Usikubali huzuni ikumeze, maana safari bado ni ndefu Tano.
Unajua, ungeniacha nitulie. Yaani laiti ungejua akili yangu ilivyo, hata usingekuja leo. Usingeleta sura yako hapa. Hivi unajua napitia maumivu kiasi gani? Eh? Yaani nimempoteza rafiki yangu mpendwa, nimempoteza mzee wangu wa busara kwa ajili ya ujinga wako wewe. Nimeharibu kila kitu kwenye familia yangu. Nimempoteza mke wangu kwa ajili yako wewe. Napata faida gani kwako? Eh? Kipi ambacho labda wewe unanipa, unanisaidia, kipi?
Tano, tambua kifo cha Jabali kimeandikwa ili njia iweze kufunguka. Na mimi nimekaa hapa ili niweze kukupa nguvu.
Nguvu gani ambayo unaweza ukanipa wewe? Eh? Au kitu gani ambacho wewe unaweza ukakisaidia? Nguvu gani uliyokuwa nayo unaweza hata kusimamisha mambo yote haya? Nguvu gani uliyokuwa nayo? Kutoa kafara rafiki zangu kwa ajili yako, kupoteza, kuharibu maisha yangu. Nguvu gani?
Ni haki yako kulalamika Tano, lakini nakupasa utambue Jabali hajafa bure. Jabali amesimama upande wa pili kutulinda. Na Sara kuondoka ni nafasi yako wewe ili uweze kutimiza ahadi uliyoweza kuniahidi mimi. Tano, usiache kutimiza ahadi ulioniahidi, na kama uliniahidi basi itimize. Mimi nitasimama na wewe siku zote, nitapambana na wewe na kuomba usikate tamaa. Niko hapa kukupa nguvu kwenye giza.
Aise. Yaani kiukweli kile nikimwangalia huyu jamaa na enjoy sana. Yaani katika takriban ya filamu zake nyingi sana, yani anaelimisha. Yaani nampenda sana hivi.
Movie gani hizo mnazoweka jamani? Zena, hebu nipe kwanza hiyo remote hapa. Hapo vipi?
Kwa hiyo mama umeamua kutuwekea msondo ngoma?
Huo ndo wenyewe sasa.
Haya bwana, kweli kipenda choroho hula nyama mbichi.
Ah. Mbona tangu nimefika hapa jamani sijamuona Zita mwanangu. Yuko wapi?
Zita mama amesafiri, ameelekea mkoani. Kuna mzigo wake ulikwama, hivyo ameenda kufuatilia. Ila alisema kwamba kati ya wiki hii au ijayo atakuwa ameshafika.
Oh. Sawa.
Mwanasheria na Sailata, karibuni sana.
Hivi mnaweza kunieleza mmefuata nini kwenye nyumba yangu?
Oh Mungu wangu, tatizo lako Okana, haujui kukarimu wageni. Nilikwambia nitarudi na ndo nimerudi, unaniuliza nimefuata nini? Tatizo lako unaonekana mvivu kufikiria, unashindwa kuunganisha doti ndogo tu.
Sailata, huyu binti uliokuja naye hapa ni nani?
Samahani sana mama. Shikamoo kwanza. Majibu ya maswali yako anajua mwanao, na yeye ndo anajua sababu ya sisi kuwepo hapa.
Unajua wewe tangu umeingia kwenye maisha yangu kila kitu kimepangaluka pangaluka. Nimepoteza watu wa muhimu, nimepoteza familia yangu. Kila mtu kwenye familia yangu ananiona mimi siko sawa, mimi ni kichaa kwa ajili yako wewe. Yaani msaada wangu mimi leo umegeuka shida. We dada Ghost, niache na maisha yangu, niache niendelee na vitu vyangu.
Tano, usitazame giza linalokufunika, bali tazama nyota zinazong'aa ndani yake. Kila unachokipoteza sasa, tambua ni kikwazo kilichokuwa kinakuzuia kufika kwenye haki.
Haki gani unayoizungumzia wewe? Eh? Haki gani? Yaani Sauda, toka umekuja kwenye maisha yangu wewe ni mkosi. Ah, sasa kwa nini usizuie haya yote wakati yanatokea? Kwa nini usizuie kombola wakati linampiga Jabali? Kwa nini usizuie? Kwa nini usizuie mke wangu Sala anapoondoka? Kwa nini usizuie? Kama kweli wewe una uwezo wa kuzuia vitu, kwa nini usizuie? Haya, sasa ameondoka Sala, nikuoe wewe? Eh? Nioe mzimu? Haya, nitembee na wewe? Nitembee na wewe?
Tano, sikiliza sauti ya moyo wako, usisikilize sauti ya maumivu yako. Tambua kuwa Jabali hakufariki kwa sababu alinifahamu mimi, bali alifariki kwa sababu aliamua kuchagua upande wenye nuru, na siku zote nuru huwa inashambuliwa. Usio na hasira na dharuba inayokuoshea vumbi. Maumivu unayosikia sasa hivi basi atakupa ujasiri wa kusimama mbele ya maadui zako kesho. Mimi niko hapa upande wako, sio kwa sababu wewe ni dhaifu, bali kwa sababu wewe ni mshindi kwenye hii vita. Tuliza moyo wako, vuta pumzi, niko pamoja na wewe.
Sauda, sina nguvu tena, sina hata chembe ya kuweza kuendelea. Nimechoka, nimechoka mimi.
Tano, nguvu yako ndio itakayokuwa muhimili wako. Jifute machozi na usimame imara. Safari ya ukombozi wa roho yangu na familia ya Okana ipo kwenye mikono yako, na kama huwezi kufanya kwa ajili yangu, basi fanya kwa ajili ya Jabali.
Ila demu mieyusho sana, mieyusho sana yani.
Okana mwanangu, Mariamu, naomba mmoja wenu aniambie, hawa watu wameingia hapa kama wenye mji ni kina nani eh? Na huyu binti mbona simfahamu kabisa?
Mama, tulia kwanza. Acha tuwasikilize hawa wageni ili tujue kitu gani ambacho mkifuata safari hii. Utaelewa kila kitu muda si mrefu mama.
Asante kwa busara yako Okana. Huyu hapa ni Mr. Juma, ni mwanasheria nguli na msomi. Mr. Juma, hii hapa ndo familia ya Okana na yule pale ndo Okana mwenyewe, ndo mume wa ndugu yangu Sailata. Lengo la kuwepo hapa, tumekuja kuchukua talaka na hati miliki zote za mali. Sailata ana asilimia kubwa ya kila kitu anachomiliki Okana. Mr. Juma, Uwanja ni wako sasa, unaweza kuanza ili tusipoteze wakati.
Asante sana Bisozi. Kwa majina naitwa Mr. Juma kama mlivyosikia. Kabla tujaenda mbali, kwanza nitoe elimu kidogo ya sheria ya ndoa ya Tanzania ya mwaka 1971. Sheria inatambua mchango wa mke iwe ni wa kifedha au wa nyumba, na zaidi hasa anapokuwa na hali ya kipekee kama ujauzito, basi sheria itazingatia mgawanyo wa mali kwa mustakabali wa kiumbe hicho. Hapa na nyaraka mbili za muhimu. Ya kwanza ni hati ya makubaliano ya talaka. Hii kitaalamu inaitwa divorce agreement, na ya pili hii ni hati ya mgawanyo wa mali. Hii kitaalamu inaitwa property settlement, ambapo mteja wangu anadai zaidi ya asilimia 70 za mali zote ikiwemo nyumba hii, kampuni ya ulinzi na mifugo 70 iliyopo mkoani Kagera pamoja na akaunti za benki CRDB na NMB Bank. Bwana Kana, je, upo tayari kusaini karatasi hizi ili tumalize jambo hili kwa amani au unataka tukutane mahakamani ambapo gharama zitakuwa kubwa zaidi juu yako, ambapo utapoteza zaidi ya asilimia 20 na ukilinganisha na asilimia 70 za mali zako, ambapo unaweza ukabaki na asilimia 10 pekee. So kazi ni kwako, usaini ili ubaki na asilimia 30 au tukutane mahakamani ambapo utabaki na asilimia 10 baada ya asilimia 20 kutumika kukamilisha jambo hili.
Nurati, hizo mboga ulienda kununua au ulienda kulima? Maana inaonekana huko ulipata shamba ukatibua, ukamwaga mbegu, miche ikaota, ndipo ukavuna, sasa ndio unaleta eh? Hivi unakuja saa hizi unategemea tule saa ngapi we mtoto?
Mama, usinifokee tu bure. Leo mambo yalikuwa magumu sana sokoni. Hauwezi amini. Hata hiyo mama wapo mtaa wa pili, genge lake limefungwa tena, ndipo na kufuli kabisa.
Limefungwa? Wewe mama wa watu yule wala hana tabia ya kufunga genge lake, labda awe anaumwa. Hasa leo imekuwaje yule mama afunge hilo genge eh? Nurati, acha longorongo zako bwana. Kama yule mama wa watu alifunga lile genge, kwa nini usirudi hapa ukaniambia kwamba mama, genge lile limefungwa, tukapanga mipango mingine? Wewe mtoto wewe.
Asa mama, mimi nikaona hata nikirudi hapa itakuwa tu ni kazi bure. Kwa hiyo imebidi nifunge safari mpaka kule mtaa wa pili, soko kubwa kabisa. Kama unavyojua kule mama, foleni, umbali. Kwa hiyo mama, hapa nilipo nimechoka, miguu inaniuma. Mi naomba tu nisamee mama yangu. Kikubwa mboga nimeshazipata.
Umechoka miguu, haina ushirikiano. Ama kweli huu mwaka wa balaa. Ina maana hata huko magengeni nako kuna foleni, si ndio? Sasa unategemea tutakula saa ngapi we mtoto? Yaani mimi njaa ina kata kata tumbo. Hebu nenda ukapike bwana wewe.
Sawa mama, dakika 5 tu kila kitu kinakuwa tayari.
Jiko lishakuwa limewaka. Pumbavu, maduna kaforodoma.
Asante Mungu. Mama anaonekana hajajua chochote kabisa. Ila kuanzia sasa inatakiwa niwe makini sana. Huyu Nilo na wengine wanaweza wakaniletea matatizo hapa nyumbani.
Lakini nampenda sana Nilo jamani. Nikapike.
Mbona kama mimi sielewi? Oh my love, umeniteka mpaka sijelewi.
Sawa. Kama hivi ndivyo mnavyotaka, mimi nitasaini na nitawapa kila ambacho nyinyi mnanidai, ili mradi tu niondoke kwenye hili gereza la chuki ambalo mmenijengea.
Okana mwanangu, unasemaje? Yaani unakubali kuwapa jasho lako kiurahisi namna hii? Huwezi ukafanya maamuzi haya mwanangu. Hii ni dhuluma. Mchana kweupe.
Baba, hebu fikiria vizuri. Kwa hiyo unataka kutupa kila kitu chetu kwa hawa watu?
Mama, nimefikiria sana, ila ni heri ya nusu shari kuliko shari kamili. Leo nikikataa, hao watu wanaweza kunipeleka mahakamani, na kwa ujanja wao nikajikuta napata 10% tu, au nisipate kabisa hata hiyo 10 yenyewe. Unadhani mimi nitakuwa na hata mtaji wa kuanza maisha yangu mapya na mwanangu Zena?
Ah, lakini mwanangu, 70%? Yaani huu ni unyang'anyi.
Acha tu nifanye wanavyotaka mama. Acha wachukue mali, wachukue nyumba, wachukue kila kitu ambacho wao wanataka. Mimi naamini kama Mungu ataona hii sio haki, basi Mungu mwenyewe atasaidia huko mbeleni. Nimechoka kupigana vita, vita ambayo adui yangu hana hata chembe ya huruma. Nimekubali. Nipeni hizo karatasi.
Nilo, unadhani mimi ni mjinga? Tumekubaliana bei kabla ya kuingia ndani, na tumekubaliana raundi zote 10 utazilipia. Unaondokaje bila kunipa hela yangu? Nahitaji 10,000 yangu Nilo.
Wewe mwanamke, unanidai pesa gani mimi? Eh? Nimekuja kununua bidhaa dukani hapa. Kama kazi tumeitumikia sote wawili, jasho lako limetoka na jasho langu pia limetoka. Kama furaha tumepata sote wawili. Naomba unipishe hapo. Kuna mambo ya muhimu nahitaji kwenda kuyafanya.
Sipishi. Nipige niue, ila bila pesa yangu hapa uondoki.
Wewe Precious, mwanamke malaya mwenye majina mengi hapa mjini, naomba unipishe niondoke. Nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyiwa katika maisha yako yote. Nimekwambia naomba unipishe niondoke. Niondolee uchafu wako hapa mbele yangu.
Sipishi, nipige niue. Nilo, Nilo. Haki ya Mungu nakuapia utafika mbali. Unanitumikisha kama mtumwa. Unanichosha. Alafu unaondoka bila kunipa pesa yangu. Wallahi nakuapia malipo ni hapa hapa duniani. Mwenyezi Mungu atakulipa. Unanitumikisha kama punda. Unanichosha, unatumia mwili wangu alafu unaondoka bila kunipa pesa.
Baba, tafadhali, hebu waza mara mbili. Usije ukaja kujutia maamuzi yako haya baadaye. Tafadhali sana baba yangu.
Sauda, Sauda, Ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede.